Ya taharuki imetanda eneo la Kainuk mpakani mwa kaunti za Turkana na Pokot Magharibi baada ya mama mmoja mwenye umri wa miaka 70 kuuliwa eneo la Kainuk na wengine wawili kujeruhiwa vibaya. Natoot Nakalia kutoka kijiji cha Nadapal alikuwa ameenda kuchota maji mtoni ambapo alivamiwa na kupigwa risasi. David Alex na taarifa hiyo kamili.
Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kainuk kwenye mpaka wa kaunti za Turkana Magharibi baada ya juza wa miaka 70 kuvamiwa na kuuawa na majangili wanaoaminika kutoka kaunti ya Pokot Magharibi. Natoot Nakalia kutoka kijiji cha Nadapal alikuwa ameenda kuchota maji mtoni pale ambapo alivamiwa na kupigwa risasi na majangili hao. Wawili waliojeruhiwa ni askari wa kaunti ya Turkana na dereva wa lori ya mizigo ambapo walipigwa risasi eneo la Kakong walipokuwa wakielekea mjini Lodwar.
Approach Kakong na watu wakatokelezea kando kama watu ine hivi, alafu wengine tena walikuwa wanafuata nyuma ine, na marisasi ikaanza.
Hata hivyo, wawili hao walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Lodwar wakiwa katika hali mbaya kwa matibabu zaidi, huku wakazi wakiomba serikali kutumia njia mbadala kwa kabili majangili hao.
One of the injured persons is a county staff who is critically injured. However, they are currently receiving medication.
Chifu wa lokesheni ya Kainuk Sara Lochodo amethibitisha kisa hicho huku wakazi wakitaka mbinu mbadala kutumika kwa kabili majangili hao ambao sasa wanawalenga abiria barabarani. Maeneo ya kaskazini mwa Kenya yamekuwa yakikumbwa na matukio ya ujambazi kwa muda mrefu sasa, kusababisha serikali kupitia waziri wa mambo ya ndani Profesa Kindiki kuamuru kupelekwa kwa wanajeshi wa kikosi cha ulinzi wa Kenya katika eneo hilo.
The deaths that have been caused in Samburu and other parts of the country as a result of livestock rustling and banditry are regrettable. Two, we have had an operation going on there, but we continue to experience incidents of bandit attacks from time to time.
Kwingineko, wakulima kutoka eneo la Magumu katika kaunti ya Nyandarua wanalalamika visa vya wizi wa ng'ombe katika wiki kadhaa zilizopita. Wakulima hao wanawalaumu wanabiashara wa mifugo kwa wizi huo na maafisa wa polisi kutochukua hatua na kuwasaidia. Wakizungumza katika mkutano wa dharura, wakulima hao wamesema zaidi ya mifugo 50 wameibiwa kutoka boma mbalimbali katika wiki 2 zilizopita.
Wizi imeongezeka, hakuna watu hawezi chunga mifugo kwa area hii, yote inaibiwa.
Afisa mkuu kutoka polisi ya Magumu alibainisha kuwa hapo awali walikuwa wamewakamata baadhi ya washukiwa na kuwafikisha katika mahakama ya Naivasha. Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni David Alex.